Usiku wa leo nataka nikuhakikishie ndugu msikilizaji ya kwamba neema imefunuliwa juu yako. Haijalishi nini umeona, nini umesikia. Petro anatolewa gerezani. Wakati anatolewa gerezani, anatolewa na malaika. Haijalishi waliokufunga ni watu wa namna gani. Haijalishi gereza ambalo wamekuweka au waliloweka mtoto wako au waliloweka mume wako au waliloweka mke wako, rafiki yako, wazazi wako. Haijalishi ni gereza la namna gani. Malaika wa Bwana anatuma usiku wa leo kwenda kukuondoa kwenye hilo gereza, kwenda kuiondoa familia yako kwenye hilo gereza. Familia nyingine zimekuwa na mapito mazito sana, zimekuwa na maumivu makali sana, zimekuwa na vitu vigumu sana, kiasi kwamba imefika wakati wakakata tamaa. Hawaoni pa kutokea, hawaoni pa kupita, hawajui nini cha kufanya. Kwa nini na kwa nini imekuwa hivyo? Lakini nataka nikuhakikishie, tunaye Mungu anayejibu kwa moto. Tunaye Mungu. Paulo na Sila wakachukua wakapelekwa gerezani. Kuna wakati unapokuwa unapitia mapito magumu, kuna wakati unapopitia changamoto ngumu, sikiliza nikueleze, kuna habari njema ya kwamba hata katikati ya mapito na changamoto ngumu bado unaweza ukamtukuza Mungu. Paulo na Sila wakati wamefungwa gerezani, Biblia yangu inaniambia waliomba, waliimba mpaka milango ya gereza ikafunguka. Mpaka milango ya gereza ikafunguka. Ni milango ya gereza ilifunguka kwa kuimba, kwa kuomba. Kuna mambo hayawezi kutokea kwenye maisha yako kama usipomaanisha. Waliokufunga au walioifunga familia yako ya kwamba isifike mahali fulani, walimaanisha na walitumia nguvu na wanapambana mpaka sasa kuhakikisha wewe utoboi. Wanapambana mpaka sasa kuhakikisha haufiki mahali. Wanapambana mpaka sasa kuhakikisha hakuna mahali penye utakanyaga. Wanapambana sana. Kwa hiyo kama wao walifanya hivyo, lazima na wewe umaanishe. Wenzetu kwenye ulimwengu wa roho wale huwa wanamaanisha. Wanaposema kwamba tunafanya hivi, nataka nikueleze, huwa wanafanya. Usiku wa leo nataka nikuhakikishie ya kwamba kwa kumaanisha kwako milango ya gereza inafunguliwa, milango ya gereza inafunguka, milango ya gereza inaachia, vifungo vyote vinaachia, hakuna kiambaza kitakachokaa tena. Iwe kwenye familia, iwe kwenye kazi, iwe kwenye biashara, iwe kwenye kila eneo ambalo unafanya. Nataka nikuhakikishie Mungu yupo. Mungu yupo.